Shukran sana mtazamaji wa Mlimani TV kwa kuendelea kutuchagua sisi Mlimani TV ambaye tunakupa habari zote za hapa nyumbani, lakini hata zile za ulimwenguni kote. Nichukua nafasi hii kukualika katika Jahara, ikiwa ni sehemu ya pili kwenye Mlimani leo asubuhi, na muda huu ni muda mzuri kabisa wa kuzungumzia habari zote za michezo ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata katika vile viunga vya kombe la dunia, maana yake inamaanisha kimataifa. Hii leo utakuwa nami Halima Mawenge, lakini pia sitokuwa peke yangu hapa studio, nipo na Magembe Nkoni, nyota ya asubuhi, ndo atakuwa mchambuzi wangu wa siku ya leo, tukizungumzia habari zote ambazo zimejili za kimichezo hapa nyumbani na hata kule kuvuka mipaka duniani kote, yani kimataifa. Na leo tutazungumzia kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara ambapo iliendelea juzi, jana na leo pia itaendelea, lakini tutazungumzia kuhusiana na msimamo, nafasi za kutoa kikombe ama kihato cha dhahabu kinaendelea kwa wachezaji, lakini pia tutaenda mpaka kule moja kwa moja Qatar, tutazungumzia kombe la dunia linavyokwenda na sasa hivi kitu gani ambacho kinaendelea huko. Habari yako bwana Magembe?
Salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Pole na hongera kwa majukumu.
Asante sana. Bila shaka tuko tayari kabisa kwenda kumjuza mtazamaji kuhusiana na habari zote za michezo ambazo zimejiri.
Kabisa tuko tayari.
Sawa, tuanzie ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi ya NBC ambapo jana iliendelea kwa michezo miwili ambapo Geita Gold dhidi ya Mtibwa Sugar na wakatoka sare ya magoli 2-2. Tuangazie mchezo huu kwa namna jicho ambalo uliangalia, uliutazama mchezo wa aina gani?
Halima, mchezo mimi niliutazama vizuri, niliuangalia mwanzo hadi mwisho. Naamini Geita Gold walicheza vizuri, lakini mpaka inakuja wanapata kadi nyekundu kwa Saido Ntibazonkiza. Naamini ndo kiliwatoa kisaikolojia kwa sababu walipungua uwanjani wakabaki 10 badala ya 11. Unaona? Na ukiangalia kasi aliyokuwa nayo Saido ndo ilikuwa kama muhimili wa timu ya Geita Gold. Unaona? Sasa anakuja kupewa kadi nyekundu, wanabaki hamna mshambuliaji ambaye wanamtegemea. Matokeo yake sasa Mtibwa wanatumia hiyo weakness ama wanatumia kadi nyekundu ya Saido kama fursa kwao, na hatimaye wakaweza kusawazisha, kwa sababu mpaka Saido anapewa kadi nyekundu ilikuwa ni 2-1.
Sawa.
Anapewa kadi nyekundu, wanakuja wanasawazisha baada ya Geita Gold kupunguza mashambulizi katika lango la Mtibwa Sugar, na matokeo haya sasa ikayapelekea iweze kutoka sare ya 2-2.
Yani pointi 1 kwa 1 kugawana pointi.
Wakagawana pointi.
Sawa, lakini mchezo mwingine ulikuwa ni mkubwa sana ambao ulianza mapema pale, niseme sherehe kwanza, wageni walikuwa na sherehe zao za unbeaten, Unbeaten 49 pale Benjamin Mkapa, lakini baada ya hapo waliwakaribisha wapinzani wao Tanzania Prison, na mchezo huo dakika 90 zimemalizika kwa 1-0.
Unbeaten 49.
Maana yake Faisal Salum dakika 89, ambapo muda huo maji alizidi unga tuseme.
Maji hali ilikuwa ngumu.
Lakini anaokoa Young Africans kwa kuwapatia bao la kuongoza na kupata point 3 muhimu. Tuanze kabisa kuzungumzia sherehe hizi za unbeaten kwamba zina faida gani kwa mashabiki wa Young Africans?
Faida ipo kwa sababu kwa kihistoria katika soka la Tanzania hamna timu ambayo ilishafikisha unbeaten 49 katika nchi yetu. Maana yake sasa Yanga wana haki ama walikuwa na furaha kubwa ya kushabikia unbeaten 49 kwa sababu wamevunja rekodi. Azam hajawahi kufikia, Simba hajawahi kufikia, Mtibwa hajawahi kufikia, timu zingine zote.
Japokuwa naye Azam alikuwepo 38
No. Alikuwa na 38 ndio, lakini 49 yani kwa hapa Tanzania ni rekodi ambayo imewekwa historia na kuja kuivunja inahitaji mikakati, mipango na malengo thabiti ili kuweza kuifikia unbeaten.
historia.
Kwa hiyo Yanga wana haki ya kusherehekea unbeaten 49 kwa sababu imeweka historia kubwa, haijawahi kutokea katika taifa letu.
Sawa, tuende katika mchezo sasa wa Young Africans ambao jana walikuwa wenyeji dhidi ya Tanzania Prison, ambapo Faisal Salum tunaona kiwango chake kinazidi kuimarika, kuboreka. Pengine hata mchezo ambao uliopita angekuwepo wasingefungwa Yanga na Ihefu. Pengine tuangazie kukosekana kwa Mayele jana katika mchezo wa jana, kulikuwa kuna athari yoyote kwa Young Africans?
Mimi Halima, kitu ambacho naamini naona wachezaji, kila mchezaji ana nafasi, ana umuhimu katika timu yake. Kukosekana kwa Mayele, kwa sababu tumeona Mayele alikosekana baadhi ya mechi, lakini still Yanga ilipata ushindi.
Ndio.
Unaona, siamini kama ugumu aliopata Yanga jana kwamba ulisababishwa na ukosefu wa Mayele. Hapana, Yanga ina wachezaji wengi wazuri, unaona, isipokuwa tu jinsi game plan jana ilikuwa ni ngumu, kwa sababu akumbuka Tanzania Prisons waliahidiwa shilingi milioni 20 kama wangeifunga Yanga, lakini kama wangetoka sare waliahidiwa shilingi milioni 10. Unaona, sasa hiyo nayo ilipelekea mechi kuwa ngumu, kwa sababu nikiangalia, unaona, walicheza, yani Yanga walikuwa na, ilipofika dakika ya 60 wakawa na haha sana namna ya kupata ushindi. Unaona, sasa wanapataje ushindi? Wachezaji karibia wote 8 au 9 wa Tanzania Prisons wako backline yote iko nyuma, wote wako nyuma. Kwa hiyo kuvunja ule ukuta ilikuwa inahitaji maarifa, ilikuwa inahitaji jitihada, ilikuwa inahitaji kubadilisha game approach. Ndio maana mpaka dakika karibia ya 70 hivi tunamuona anatoka Ambundo anaingia Faridi Musa, anatoka nani huyu, anatoka nani Clement Mzize anaingia Bernard Morrison, lakini pia anatoka Kibwana anaingia Juma Shabani. Hawa wote walioingia ni ukiangalia jinsi ni wachezaji wenye uwezo, unaona, wenye kuweza kutoa matokeo muda wowote. Anaingia Juma Shabani. Mfano ukiangalia movement ya goli ilivyopatikana. Goli mpira umeanzia kwa Juma Shabani, ukapigwa pasi ndefu kumfikia Bernard Morrison. Morrison ndani ya 18 anataka kuwatoka wale walinzi, walikuwa walinzi wawili backline ya Tanzania Prisons. Anajaribu kupiga shuti, anambabatiza beki wa Tanzania Prisons. Mpira unaingia kwa Khalid Aucho. Aucho anapiga pasi inaenda kwa Faridi Musa ambao ni sabu. Faridi Musa anazungusha na mpasia Feitoto ambapo alikuwa kwenye eneo hatarishi na hatimaye anaweza kumalizia goli. Kwa hiyo naamini game approach baada ya kocha kuangalia game approach ya mwanzo imeshindwa, imefeli, akaamua kujilipua, akaamua kuwaingiza hao Wakongwe ambao wana uwezo mkubwa na hatimaye Yanga inaweza kutoboa ikaweza kupata ushindi kupitia kwa Feisal Feitoto Abdalla.
Sawa, tuangazie sasa hivi kiwango cha Feisal Salum Toto, ambapo tukiangazia sehemu ambayo mabeki hawaamini kwamba hii nafasi anaweza akaingiza goli, ndio hapo ambapo anakuadhibu. Kwako wewe unaonaje kiwango chake kwa sasa hivi?
Feitoto kwa kweli ni mchezaji mzuri kusema ukweli, hasa anapokuwa anacheza katika nyuma ya striker kwa maana ya namba 10. Jana kipindi cha kwanza ile alikuwa anapiga shuti lakini hazikuleta matokeo chanya, ni kwa sababu alikuwa anacheza kama kiungo. Kumbuka hawakuwepo Sure Boy pamoja na Zawadi Mauya, kwa hiyo ilimbidi ashuke chini afu Aziz Ki apande juu, awe nyuma ya nani, ya Mzize ambaye alikuwa jana alisimama kama striker. Kwa hiyo unaangalia kabisa Feitoto ni mchezaji mzuri hasa anapokuwa anacheza namba 10 ama nyuma ya striker, unamfanya awe karibu na nje kidogo ya 18, ambapo yeye magoli mengi ambayo amefunga Feitoto mengi ametokea nje ya 18. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, kwa hiyo anahitaji unapokuwa unacheza naye ukutana naye, anahitaji umchunge, uwe na nidhamu ya juu, uwe na uwezo mkubwa hasa kuzuia asiweze kukupiga shuti. Ukimruhusu tu apige shuti tayari ameshakumaliza.
Sawa, tuende katika msimamo sasa hivi, tuambie msimamo ukoje, lakini vipi kuhusiana na wafungaji bora? Tumeona kwamba Fiston Mayele na Phiri wote wanaongozana, wanakimbizana, wote wana magoli 10 10, lakini tumeona na jana pia Feisal Salum Toto anakuja naye na mabao 5 baada ya goli lake la kwanza. Twende kwenye msimamo.
Kwa kweli vita ni kubwa Halima, nisikwambie uongo, kwa sababu ukiangalia Moses Phiri jinsi anavyopambana, lakini pia ukimwangalia Mayele jinsi anavyopambana, unashindwa kupata jibu la moja kwa moja kwamba ni nani anaweza akawa mfungaji bora katika msimu wa NBC 22-23, kwa sababu mpaka Moses Phiri alikuwa na goli 6, Mayele alikuwa na goli 3. Mayele anakuja kuzilipa zote na akamzidi. Haya, Mayele ana goli 10, Phiri ana goli 6. Phiri anakuja kuzilipa zote na akalingana. Kwa hiyo mpaka sasa hizi vita bado ni kubwa, kwa hiyo atakayetumia nafasi vizuri anapokuwa uwanjani, huyo huyo ndio atakayeweza kupata ama kuwa top scorer wa NBC Premier League.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, tuko hapa bado tuna discuss habari zote za michezo. Na sasa hivi bado katika tuna discuss habari ya NBC kuendelea kwake, lakini hii leo pia itaendelea ligi hiyo kwa mchezo mmoja ambapo Polisi Tanzania atamwalika Azam. Na tuangazie mchezo huu wa Polisi Tanzania dhidi ya Azam, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni wa ushindani kwa sababu nikiangalia Azam anapambana angalau asitoke chini ya top 3 kwa maana ya kuwa tatu bora. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa ni wa kupambana. Ukiangalia na jinsi Azam, naweza nikasema gari limewaka kwa sababu anacheza, anapokuwa anacheza kwa kiwango cha juu, hasa anapokuwa anatumia uwanja wake wa nyumbani. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri inapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Tuliona mechi iliyoisha walicheza na dhidi ya Coastal, walipambana na baadaye wakahakikisha kwamba wanapata ushindi. Kwa hiyo timu itakuwa ngumu. Ukiangalia Tanzania Prisons nani Polisi Tanzania nao wanapambana waweze kuwa katika nafasi ambazo zitawafanya waweze kusalia katika ligi kuu. Kwa hiyo mechi itakuwa ya ushindani. Kwa hiyo atakayetumia nafasi vizuri, atakayepambana dakika zote 90, atakayecheza kwa nidhamu ndiye anaweza akapata alama tatu katika mchezo huo.
Sawa, tuweke nukta hapo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na sasa hivi kuna inanukia nukia tunasema ligi kuu ya wanawake maarufu kama Serengeti Lite Women's Premier League inatarajia kuanza, na kesho kutakuwa kuna mechi ya ufunguzi kati ya Simba Queens pamoja na JKT. Lakini sasa hivi tuliona wametoka katika 12, zilikuwa zinashiriki timu 12 katika ligi hii, lakini sasa hivi zimebaki timu 10 tu ambazo zinashiriki. Lakini kwanza twende kumjuza msikilizaji mechi ya ufunguzi ambapo kesho mabingwa wa Simba Queens watacheza dhidi ya JKT. Kwako wewe pia unatazama kwa jicho gani mchezo huu?
Ni mchezo mzuri. Nilikuwa nikiangalia miaka ya nyuma anapokutana Simba Queens na JKT Queens, inakuwa ni mchezo ambao ni mgumu sana. Kwa Simba Queens anaomba bora akutane na Yanga Queens kuliko kukutana na JKT Tanzania Queens kwa sababu ni timu ngumu. Simba Queens waga anapata ushindi lakini ni kwa kulazimisha sana. Kwa hiyo mchezo utakuwa nao ni wa ushindani, utakuwa ni mzuri. Naona kwa sababu ukiangalia Simba Queens ina wachezaji wazuri, lakini pia JKT Queens nayo iko vizuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ya ushindani katika ligi ya wanawake ambayo inatarajia kuanza kesho.
Sawa, lakini kwa kuendelea, Yanga Princess watakutana na Fountain Gate ambao mshindi wa pili kwa watatu. Pengine na hii mechi kwako wewe unaibashiri vipi?
Mara nyingi Halima mimi waga nasema mchezo hasa mpira wa mguu unaamliwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni muda. Kitu cha pili ni yule anayetumia nafasi vizuri kwa ufasaha. Cha tatu tunaangalia matukio ndani ya uwanja. Mfano ikatokea umeshika mpira ndani ya 18, umesababisha penalty. Maanake hapo utakuwa umesababisha kitu ambacho kinaweza kikaiadhibu timu hata kama inacheza vizuri kisaikolojia unaweza ukaisababishia, ama ikatokea mchezaji amepewa kadi nyekundu. Unaona, ndio maana nasema kwamba mpira unaamuliwa na vitu vitatu, kwa maana ya muda anatumia vizuri, ndio anayeweza kupata ushindi, lakini kingine ni matumizi ya nafasi. Unapokuwa unazitumia lazima uhakikishe kwamba unazitumia ipasavyo, lakini matukio ndani ya uwanja, kwa maana ya kadi nyekundu, kwa maana ya kadi ya njano, kwa maana ya penalti na faulo, hizi zote zinatoa morali kwa yule ambaye anakuwa analeta matukio mbalimbali hasa ya kadi nyekundu, zinatoa morali kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo bwana, nategemea tu kwamba yule ambaye ataweza kusimamia ama kuzingatia kanuni za soka ndiye atakayeweza kuibuka ushindi kati ya Yanga pamoja na Fountain Gate.
Sawa, sasa hivi tunaenda kimataifa moja kwa moja mpaka Qatar na tunaenda kuangalia draw za jana au michezo ya jana mapema kabisa uliochezwa. Kuna France na Poland ambapo mchezo huu France wameng'aa. Kylian Mbappe yeye anasema kwamba mimi sifananishwi na mtu yoyote.
Kwa kweli.
Huyu ambaye anajiita Kudus ajipange.
Ehe, kwa kweli.
Sawa. Tuangazie Kylian Mbappe performance yake ya jana kufanikisha katika hizi magoli matatu.
Magoli matatu.
Yeye ana mawili pale. Tuangazie pengine ni kati ya mrithi mmoja pale wa Ronaldo au wa Messi.
Historia yake inaonyesha ni Toka anapokuwa anacheza PSG ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, unaona, na wengi walikuwa wanamhusisha kwamba anaweza akarithi kiwango cha kina Messi na Ronaldo kulingana na performance yake jinsi ilivyo nzuri, lakini jana pia anaweza kuudhihirishia ulimwengu kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni mzuri, ana uzoefu, ana skills nzuri za kimpira. Kupata goli mbili katika mashindano ya World Cup sio kazi nyepesi. Kwa hiyo bado ni mchezaji mzuri, naweza nikasema bado ni kijana, bado ana umri mdogo, akipambana anaweza kafikia rekodi za kina Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo.
Sawa, tuende katika mchezo kwa ujumla.
Mchezo kwa ujumla nikiangalia, mimi niliuangalia mwanzo hadi mwisho. France waliweza kudominate mchezo. Walidominate mwanzo hadi mwisho. Hivyo ndio maana ukiangalia Poland walizidiwa kila eneo. Unaona, walizidiwa kila eneo. Kwa hiyo na walitumia madhaifu ya Poland nani Ufaransa kuweza kuwaadhibu, na hatimaye mpaka full time tunaona Ufaransa wanapata goli 3-0.
Mchezo mwingine ulikuwa kati ya England na Senegal. Niseme ni mojawapo ya mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana na magoli yalipatikana 3-1.
Mhm.
Anderson dakika 37, Kane dakika 45 za nyongeza kule anaweza kufunga goli la pili, lakini Saka anaweza kutia bao la mwisho dakika 97.
Mhm.
Na tukiangalia rekodi au tathmini ya mchezo huu, England walikuwa wana umiliki mzuri siku ya jana, walikuwa wamemiliki 61% za mchezo huu, lakini magoli kwa ujumla yalikuwa 8, lakini kwa upande wa Senegal wao walikuwa na magoli 10, yani shoot ambazo walizozipiga.
Mhm. Ehe. Mhm. Shoot, ehe.
Lakini ukija shoot on target, England wao walipiga 4, lakini kwa upande wa Senegal walipiga 1, na matokeo ni kama nilivyokuambia 3-0.
Mhm. Mhm.
Pengine mchezo huu ukiangalia magoli ambayo yalopigwa, goli la kwanza na la pili, tunaona kabisa kulikuwa kuna kitu gani ambacho kimesababisha Senegal kufungwa mapema na walivyorudi wakashindwa kutetea goli na kuwapa England nafasi ya kufunga goli lingine.
3-0. Ukiangalia kikosi cha England ni kikosi ambacho kina wachezaji ambao wako kwenye ligi bora duniani kwa maana ya EPL. Wana wachezaji kama akina Saka, akina Henderson, akina nani huyu Kane, naona.
Haya.
Kwa ni wachezaji ambao wako kwenye ligi ambao ni bora ulimwenguni. Ukilinganisha na Senegal, wachezaji wake profile haiwezi kalingana na England, lakini bado England ina historia katika soka ukilinganisha na Senegal. Kwa hiyo kuzidiwa kwa Senegal mimi sipati ukakasi kwa sababu alikutana na Giant, alikutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa, ndio maana tunaona alizidiwa kila sehemu. Ukiangalia mashuti yaliyolenga lango alizidiwa, alizidiwa kwa umiliki wa mpira, amezidiwa kwa magoli, amezidiwa kwa kila kitu. Kwa hiyo England wanastahili kupata ushindi kwa sababu jinsi timu ilivyo na wachezaji wenye uwezo, wachezaji ambao wanacheza klabu kubwa, wachezaji ambao wana profile kubwa.
Sawa, tuangazie mchezo wa juzi ambapo Messi bwana anafikisha baada ya goli la juzi anafikisha magoli 789 na kuiwezesha Argentina kusonga mbele dhidi ya Australia.
Mhm. Ehe. Mhm.
Kwako wewe, kiwango cha Messi, ni mchezaji wa zamani, lakini bado wachezaji hao wasema kwa Cristiano Ronaldo pia wanaonesha ile thamani ya kupambana.
Mhm. Mhm.
Kwako wewe unaonaje hiki kiwango chake na una maoni gani?
Maoni yangu ni kwamba unapokutana na akina Messi kwenye timu yao, hasa timu ya taifa, Messi pamoja na Ronaldo, naamini uzoefu na uwezo walionao ndio huwaga kitu ambacho kinabeba, kwa sababu unakuta timu imezidiwa, wao ndio wanakuja kuamua matokeo. Unaona? Kwa hiyo Messi mimi sishangai kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikimuona anapokuwa anacheza timu ya taifa, timu imezidiwa, lakini kwa sababu ya uwezo wake binafsi atapambana, aidha kwa kusababisha penalti, aidha yeye mwenyewe kwa kupambana hakikisha kwamba anaingia kwenye lango. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatumia uzoefu, lakini wanatumia kiwango chao. Unaona, wanatumia akili sana kuliko mwili, kwa sababu umri umeenda ndio, lakini bado mwili bado akili zipo za kimpira, bado uzoefu, kwa sababu wamecheza mashindano makubwa.
Makubwa yote hapa ulimwenguni, kwa maana ya UEFA, kwa maana ya EPL, kwa maana ya kombe la dunia, sio la kwanza wala la pili, ile hapa ni kombe la dunia la kama la tano au la nne kwao. Kwa hiyo uzoefu na wabeba, kwa hiyo pia lakini matumizi sahihi ya akili, wapi pa kufanya nini, wapi pa kufanya nini, nacho kinawabeba.
Sawa, tuangazie kwa kanda zetu za Afrika. Tayari tumeona kombe la dunia linashika hatamu, lakini kwenye timu kama Ghana, Senegal ndo zinaagaaga mashindano. Shida ni nini? Tatizo iko wapi kwa timu za Afrika huku?
Afrika bana, changamoto, kuna mtu mmoja nilimsikia juzi akisema changamoto ni uwekezaji. Bado nchi zetu hizi bado hazijawekeza kwenye soka. Nyingi nyingi zinafanya tu soka kama ile nini wanasema burudani. Lakini ukiangalia mataifa kama ya Ulaya ni mataifa ambayo yamewekeza kwenye soka. Kwa hiyo sisi Afrika kama Afrika inabidi tuwekeze kwenye soka. Tuwe na miundombinu bora, tuwe na academy za kutosha, tuwekeze investment kwa maana ya kuwa na vizazi endelevu ambao vinajihusisha na soka. Lakini mfano ukichukulia kwa Tanzania, tunakuwa na timu nzuri ile ya under 17 inafanya vizuri, matokeo yake wote wanakuja wanarudi mtaani. Hatuna sehemu pa kuwaweka, hatuna sehemu pa kuwa preserve, hatuna miundombinu bora. Kwa hiyo naamini ni vitu kama hivyo, unaona. Lakini ukiangalia nchi kama Morocco, ukiangalia nchi kama Senegal, kiangalau zimeweza kuwa na miundombinu bora, lakini kwa maana ya uwekezaji pia angalau wanajitahidi ukilinganisha na nchi zingine ya upande wa Afrika. Lakini hata ni hivyo bado na wao bado hawajawahi fikia kiwango kile kama nchi za Ulaya ambavyo wanawekeza, wanaweka mabilioni ya kutosha katika soka.
Sawa, lakini leo kombe la dunia litaendelea kwa michezo miwili kama kawaida, ambapo Japan atakuwa dhidi ya Croatia saa 12 jioni, mchezo huo utapigwa, lakini Brazil atacheza dhidi ya Korea Kusini, mchezo huo utapigwa majira ya saa 4. Tuangazie mchezo wa Brazil na Korea Kusini, au mchezo kwa kuwa una utabiri vipi?
Mi hapo hivi namtabiria Brazil jinsi alivyo, kikosi kimejaa mastaa, unaambiwa hadi kocha alishindwa nani amwanzishe nani amwache.
Brazil. Sawa.
Kwa hiyo ni kikosi ambacho kina wachezaji wazuri. Kwa hiyo ukilinganisha na Korea Kusini, unaona, japokuwa wote wameweza kufuzu kwenye hatua ya 16 bora, lakini mimi nampa asilimia kubwa Brazil kwa maana ya kwamba ukongwe katika mashindano ya kombe la dunia, lakini kuwepo kwa mastaa ambao wanacheza ligi mbalimbali hapa duniani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuseme kwamba Tite yeye kachagua kikosi kizuri cha kwenda nacho kombe la dunia.
Hey, cha kwenda nacho ndio.
Maana kulikuwa kuna gumzo hapa la beki Alves kwamba kwa nini amekwenda, akamwambia kwamba ana experience, ana uzoefu kwa mechi hii.
Ehe, ehe, ana uzoefu.
Kwa hiyo tunakubaliana mpaka sasa hivi Tite yeye amechagua kikosi kizuri. Tuende katika Japan na Croatia. Unampa nani karata yako hapa?
Kwa jinsi ilivyo, tumeona Japani alimpiga Spain. Watu wengi hawakutarajia. Kwa maana walicheza kwa nidhamu, walicheza kwa umoja, timu ilikuwa inapanda yote inashuka yote. Kwa hiyo ndo maana walimkamata sana Spain. Lakini kwa hapa kati ya Croatia, mechi itakuwa ni nzito. Kwa sababu ukiangalia Croatia ni nchi ambayo kombe lililopita walifika nusu fainali. Kwa maana yake huwezi ukasema hawana uzoefu, wana uzoefu wa kutosha. Lakini Japan naye ana timu nzuri. Mimi niamini tu kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani, dakika 90 niziachie, nisiweze nikahukumu, ona, lakini niziachie dakika 90, lakini pia matumizi sahihi ya nafasi ama ya fursa, anaitumia vizuri ndio atakayeweza kuibuka na ushindi, lakini pia tuachie muda, utatoa matokeo ambayo kila mtu atalizika.
Sawa. Dakika 90 zitaamua nani ni nani. Mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika tamati katika uchambuzi huu wa michezo kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu safi kabisa. Endelea kutufollow katika peji zetu za Facebook, Instagram, Mlimani TV Official. Ulikuwa nami Halima Mawenge pamoja na
Magembe Nkonu, nyota ya asubuhi, nyota ing'arayo asubuhi.
asante.